Nyumba 28 za watu waliovamia hifadhi ya msitu wa Patalema huko mkoani Songwe zimechoma moto, na hii ni baada ya watu hao kukaidi agizo lililowataka kuhama katika hifadhi hiyo, na hivyo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Songwe kwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu nchini TFS wamelazimika kuchukua hatua hiyo ili watu hao wahame. Rose Magwe ameshuhudia zoezi hilo.
Ni utekelezaji wa agizo la serikali la kuwataka wananchi kutoka katika msitu wa hifadhi ya Patalema.
Wakazi wanaoishi katika hifadhi hii ya Patalema ni jamii ya wafugaji, lakini bado wakazi hawa huharibu vibaya msitu, hasa ukataji wa miti na kuchoma mkaa ndani ya msitu, ambapo sasa serikali imeamua kutumia nguvu kuwahamisha wale wote waliokaidi agizo la kuhama, huku wakipewa makazi ili wakaanze makao mapya.
Tulishawatembelea na kamati ile ya misitu ya kijiji kuwapa elimu, lakini namna ya kuondoka ndio imekuwa shida kidogo, mpaka tutumie nguvu ile ya ziada.
Ukiachilia mbali shughuli za ukataji miti na kuchoma mkaa, pia wananchi hao hujishughulisha na ufugaji pamoja na uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu ndani ya msitu huu, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Maana tulipozunguka upande wa Kasisi tuliona pia kuna makazi ambayo ni ya muda, watu wanakuwepo tu pale kwa muda, lakini baada ya hapo wanaondoka kuhama na ng'ombe, lakini mvua ikinyesha wanarudi pale. Kwa hiyo tukalazimika pia kipindi hichi sasa kuingia maeneo hayo na kuharibu yale makazi kwa kuchoma, ili watakapoanza kurudi wasikute yale makazi.
Hapa mkuu wa wilaya ya Songwe Samuel Opurukwa anatoa angalizo kwa wale ambao bado wamo ndani ya hifadhi za misitu ya wilaya hiyo.
Tumesema kama kauli ya serikali kwamba watu ambao wako kwenye misitu hii kwa shughuli mbalimbali, kwanza tunataka waondoke mara moja, lakini wale ambao hawajaondoka nataka tutoe wito kwamba hii sio nguvu ya soda. Tutaendelea kuwasaka na kuwaondoa kwa nguvu katika maeneo haya kwa sababu ni waharibifu na ni wavamizi wa misitu ya hifadhi ya taifa.
Msitu huu wa Patalema una GN ya mwaka 1998 na una hekta 23,139.
Kutoka hapa mkoani Songwe, Rose Magwe, Azam News.